Freeman Mbowe nchini Tanzania imeiomba mahakama kumwachilia huru mteja wao, wakidai kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiza kesi hiyo ya uhujumu wa uchumi pamoja na ugaidi. David Kasembeli ana taarifa hiyo.
Kesi inayomkabili kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe na wenzake watatu inasikizwa kwa mara ya kwanza katika Mahakama Kuu divisheni ya uhujumu uchumi, ambapo upande wa utetezi kupitia kwa wakili Peter Kibatala umesema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiliza kesi hiyo inayomkabili Mbowe na wenzake watatu, na kuiambia mahakama kuwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia ugaidi kesi yao inapaswa kusikizwa na Mahakama Kuu ya kawaida na si hiyo ambayo ni divisheni maalum kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Upande wa serikali ukiongozwa na wakili Robert Kidando umeiambia mahakama kwamba kupitia marekebisho ya sheria nambari 3 ya sheria mbalimbali ya mwaka 2016 ilifanya makosa chini ya sheria ya ugaidi kuwa kosa la uhujumu uchumi, hivyo mahakama hiyo ya rushwa na uhujumu uchumi ni sahihi kwa kesi hiyo inayomkabili Mbowe na wenzake watatu. Jaji Elinaza Luvanda, ambaye alisikiliza ushauri hilo kukiwa na ulinzi mkali katika mahakama hiyo kutoka kwa askari polisi waliojihami kwa silaha za kutuliza ghasia, mbwa na hata farasi, ameahirisha shauri hilo hadi hapo kesi itakapotolewa uamuzi endapo mahakama inayo mamlaka ya kusikiliza shauri hilo au kumwachilia Freeman Mbowe na wenzake. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.